Serikali imetenga fedha shilingi bilioni 1.3 kuhakikisha inanunua greda hilo hapo tunaloliona. Nia na madhumuni kuchonga barabara zetu, kuwarahisishia wananchi usafiri na kusafirisha bidhaa zao, kuwawezesha watoto kufika shule kwa wakati na kusukuma maendeleo katika maeneo yetu. Ombi langu kwa wataalamu, greda tumelinunua kwa kushirikiana na wananchi, tulinde greda hili. Leo tunazindua mradi wa kuchonga barabara na tunaanza hapa Lukobe ambapo ndio kuna changamoto kubwa ya barabara. Ikitoka Lukobe itakwenda Mkundi, Mkundi itakwenda Tungi, maeneo ya Kiegea, Kauzeni na maeneo yote ya manispaa ya Morogoro. Matarajio yetu ni kuchonga zaidi ya kilomita 90.
Manispaa ya Morogoro tunatarajia kuchonga approximately kilomita 90, hazitapungua kilomita 90, na kama nilivyosema tunaanza na kata ya Lukobe kwa umuhimu wake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nishukuru pia pamoja na shughuli nyingi ulizonazo, lakini nikushukuru sana kwanza kwa kukubali kuja kutufanyia uzinduzi huu kutokana na mazingira ya shughuli zako, lakini bado umeweza kutenga muda kwa ajili ya shughuli hii.
Niaba ya meneja wa TARURA wilaya, tunashukuru sana kwako wewe mkuu wa wilaya, umekuwa bega kwa bega, hasa ulikuwa ukihamasisha zoezi hili lianze mapema, na utetezi wetu kwako ilikuwa ni sababu kubwa mvua ndio zilikuwa zinakwamisha kuanza zoezi hili, lakini tunamshukuru Mungu sasa hali ya hewa imerejea na wewe umelizia kuja kufungua zoezi hili. Tunakuahidi tutafanya kazi hii vizuri kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa, lakini pia viongozi wetu wa serikali wa mitaa yetu, wao ndio itakuwa dira, kwa kuwa wanazijua barabara hizi, tutashirikiana nao bega kwa bega ili kuweza kukamilisha zoezi hili. Kwa leo tunaanzia hapa kama uzinduzi, lakini baadaye tutaendelea na ratiba kwa jinsi itakavyotutaka kulingana na hali ya hewa itakavyoruhusu. Kama kuna maeneo mengine tutakuwa tuna changamoto, tutashirikiana ni jinsi gani aidha kubadilisha zile barabara kwa umuhimu ikitokea, kwa kushirikiana na viongozi wa serikali za mtaa. Lengo ni moja tu, kuweza kuchonga zile barabara ambazo wao wanaona ni muhimu kwao.
Nashukuru sana viongozi kwa kututembelea leo na kutukumbuka, maana barabara zetu zimeharibika muda mrefu sana. Tunatoa hongera sana, pongezi kubwa sana. Mpaka sasa hivi barabara zilikuwa mbaya, mgonjwa kama kwa mfano anaumwa inabidi tumbebe mpaka barabara kuu, lakini barabara hizi zitakapochongwa, yani mgonjwa anaweza kutoka ndani na kupata usafiri kiurahisi. Tunapopita barabara hili halipitiki pikipiki wala baiskeli wala gari. Kwa hiyo changamoto, ukipata mgonjwa ukiwa na mzigo, ukitoka stendi inabidi ushushiwe kule barabarani, ubebe kichwani, maana huko hauwezi kupita.